السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وبعد. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kwenye mafanikio ya mmoja wetu katika maisha haya duniani na kesho akhira. Ayuha talaba, ladaina adabu albayt. Kwa muda huu tuangalie adabu za nyumbani. Popote unapokuwa unatoka uelekea nyumbani, basi kabla hujaingia nyumbani na baada ya kuingia kuna adabu maalum. Si waingia nyumbani kama venye unavyotaka wewe. Kwa hiyo kwa leo tutasoma adabu 9 na kila mmoja aweze kuondoka nazo, aishi nazo katika maisha yake kila siku. Tumeona vizuri? Kabla jambo lolote lile, unapofika nyumbani, fanya lile ambalo umeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuelekeza. Si wafika nyumbani wakimbilia kwenye vyungu kuangalia kuna msosi, hakuna. Hilo sio la muhimu. Umeelewana? La muhimu zaidi ni haya masala 9 uwe nayo. Jambo la kwanza, sallim ala alwalidain. Unapofika nyumbani wasalimie wazazi wawili. Umeelewana? Man huwa akbaru minka kullu sabah. Lakini pia wakubwa wote ambao wanakuzidi umri, kile ifikapo asubuhi wasalimie. Kabla ya kuamka kutoka nyumbani ukaelekea shuleni au madrasa, basi wasalimie wale ambao wamekuzidi umri. Tumeelewana eh? Wakina kaka, kina dada wasalimiwe. Na salamu tunaizungumza hapa sio shikamo, shikamo dadi, shikamo madha, la. Salamu tunaikusudia hapa ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio salamu ya kumsalimia babio pamoja na mamio. Waweza kuongeza, inawezekana baba apenda shikamo au mama shikamo. Baada ya salamu ya Allah ndiko ufatishi nini? Shikamo. Lakini pia kuna wazazi, kuna walezi ambao si Waislamu huko nje tunakutana nao kwenye barabara. Pia na hao tutawasalimia salamu yao shikamoo kubwa. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Lakini Muislamu yeyote unayekutana naye njiani, iwe nyumbani, lako wewe ni kumpa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumeelewana? Kwa hiyo fakum dhu adaban, kuweni wenye adabu kwa kuwasalimia watu nyumbani kwenu kwanza, hata wale ambao mkutana nao kwa barabara. Tumeelewana? Adabu thania, adabu ya pili, rahibi al-aba min al-amali wasallim alayhi. Unapokuwa nyumbani nyakati za jioni au wakati wa mchana na babio akatoka kazini, basi jukumu lako kumkaribisha baba. Mwambie baba pole na kazi. Lakini hata leo akina mama zenu nyinyi baadhi yenu wanafanya kazi, basi mwambie mama pole na kazi mamangu. Tumeelewana eh? Mwambie mamangu pole na nini? Na kazi. Lakini hiyo pole na kazi sasa baada ya nini? Baada ya salamu, kwa sababu salamu ndo kiungo mama. Kama yeye ametoa salamu, basi kinachofuatia ni pole na kazi mama au dadi. Tumeelewana? Adabu thalitha, na adabu ya tatu, twende haraka haraka, sawa. Idha raja'ta min almadrasati sallim ala alwalidain, kama tulivyozungumza mwanzo, unapotoka madrasa hapa ukarudi nyumbani, kabla ya kuuliza chai iko wapi mama, kabla ya kuuliza chakula iko wapi mama, jambo la kwanza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi warajna bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Baada ya kumaliza dua ya nyumbani, basi watolee salamu wazazi wawili, kisha baada ya hapo kama wanakuuliza kuulize wajibu, na baada ya hapo sasa ndo uulize chai iko wapi. Tumeelewana eh? Tumeelewana? Naam. Adabu ya nne, salli jamia salawati fi waqtiha almafruḍa wassunani in shi'ta wala shi'ta. Swali swala zote za lazima ikiwepo subhi, dhuhuri, asri, maghribi, isha, swala zote ziswali kwa wakati wake ambao umepangiwa na sheria ya Uislamu, kwa sababu Allah tuambia inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa waumini tumeziwekea wakati maalum. Sio wewe subuhi umeamka utaikuswali kwa sababu wewe ni dhaifu wakati huo, nitaswali saa 3 subuhi. Allah shapanga muda maalum wa kuweza kuswali salatu subh, nanyi atakikana mfate muda ule ule wa kuweza kuswali. Kinyume na hivyo tutapata hasara katika maisha yetu yote ya duniani na kesho akhera. Kwa hiyo mnaporudi kutoka madrasa, iwe ni madrasa ya dini, iwe madrasa ya skuli kule, basi toa salamu nyumbani, sawa. Lakini pia tumesema adabu ya nne ni kuswali swala kwa wakati wake. Khamisan, adabu ya tano, ikhtar waqtan munasiban liqira'ati alquran wa muraja'ati alkutubi, chagua muda maalum, muda ambao ni mzuri wa kuweza kusoma Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukitaka leo ufaulu vizuri katika masomo yako ya dini, masomo yako ya sekura, lazima ulazimiane na Qur'an, kwa sababu Qur'ani na kufungua akili, Qur'ani na kufanya wewe uwe ni mahiri zaidi katika masomo mengine. Kwa hiyo tafuta muda maalum wa kusoma Qur'an, na muda mzuri wa kusoma Qur'an ni ule baada salatu subh, ni ule baada salatu al-maghribi, ni ule baada salatu qailul, baada ya salatu al-asri, baada ya kuwa umeshajiandaa vizuri, umeshakoga, pale ni muda mzuri wa kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya muraja. Unaona? Lakini pia wa murajaati al-kutubi, pia fanya marejeo, revision ya masomo ambayo umeyasoma kule skuli pamoja na madrasa. Sio wafundishwa skuli au madrasa umetunza, wasubiri kesho tena urudi wapi? Skuli, ushafeli hapo. Kwa hiyo tenga muda maalum, ratiba yako ieleweke, ya siku ni ipi, ya wiki ni ipi, ratiba ya mwezi iko vipi. Mwanafunzi siku zote atakikana uende na ratiba. Tumeelewana? Bila ratiba mwanafunzi huwezi kufikia popote katika maisha, kwa sababu hauna malengo. Tumeelewana? Na bila malengo mwanadamu hauwezi kufikia kila ambacho unakuwa umekihitaji. Man talaba al-ula sakhira al-layali, ukiwa na lengo la juu zaidi katika maisha yako lazima ukeshe usiku ukimlilia Allah na ukifanya juhudi za aina moja au nyingine kufikia ile hatua ambayo waitaka katika maisha yako. Tumeelewana eh? Sadisan, adabu ya sita, ihtarimi alwalidaini wasaiduhuma ala al-a'mal, waheshimu wazazi wawili. Tumeelewana? Tiuhuma, watii wazazi wawili na uwasikizi wataka nini wazazi wawili. Tumeelewana? Babio na mamio wanahitaji wema wako wewe. Ndio maana Allah akatuambia wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah tueleza usiwaambie neno koma, neno dogo koma, au kuwatikisia mabega wazazi wawili, bali Allah amekuchagiza wewe uwaambie maneno ya upole na uwafunike na mbawa za nini? Za huruma wazazi wawili. Wasaiduhuma ala al-a'mali, na uwasaidie hao wazazi wawili juu ya nini? Juu ya kazi za nyumbani. Kuna baadhi ya wanafunzi mnaporuhusiwa kutoka mashuleni kwenu mwajichelewesha, mwapita huku na kule, ili mradi tu ukute mamio ashafanya kazi zote za nyumbani, ili ufike unakula na kumaliza elekea madrasa, basi ndio maisha yako. Usiwe hivyo, kuwa na adabu, uwahi nyumbani, umsaidie mzazi wako kazi ambayo yuko nayo wakati huo, ili upate malipo mbele ya Allah subhanahu, kwa sababu Allah ashasema tuwatendee wema wazazi wawili. Tumeelewana eh? Waqul lahuma, na uambie wazazi wawili kuombea kwa Allah, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, e Mola wahurumie wazazi wawili kama venye walinihurumia mimi nikiwa nini, nikiwa mtoto mdogo.
Walipitia mazito, walipitia makubwa juu ya kukulea wewe, lakini mpaka leo wakusomesha wewe, na baadhi ya mambo fulani wajinyima wao ili wewe uweze kuwa mtu ambaye una maana kwa baadaye. Kuna wewe shukrani zao, waombee dua na uwathamini kwa aina moja au nyingine. Tumeelewana? Sabian, na adabu ya saba, ihtarimu lkibari min ahli albayt, waheshimu watu wazima ndani ya nyumba, iwe ni house boy, house girl, wote waheshimu. Haijalishi ni mfanyakazi gani, maadamu ni mfanyakazi muheshimu, maadamu ni mlezi uko ndani ya nyumba muheshimu, usiangalie ni nani. Maadamu ashakuzidi kimo cha umri, basi muheshimu, nawe Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi, kwa sababu atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana, si miongoni mwetu sisi katika umma Muhammadi ambaye hawaheshimu watu wazima wala mtu mzima hamhurumii mtoto mdogo, si katika umma wetu huu. Kwa hiyo waheshimu watu wazima na wao watakuheshimu nyinyi. Thaminan, adabu ya nane, irhamis saghar, wahurumia watoto wadogo. Sio leo una nguvu sana, umepita mtaani kula kuna kitu kidogo kina pipi yake, mara coins, mara pipi wa kula, ondoka zako. Hiyo ni dhulma, sawa eh? Tumeelewana? Wa dhulma dhulumati yawm alqiyama, na dhulma itakuwa kiza siku ya Kiyama, tuona wapi tutakwenda sisi. Kwa hiyo ukitaka upate elimu, achana na mlango wa dhulma, kwa dhulumu watu vya kwao. Ukitaka upate elimu, emjaribu kuchunga adabu hizi tisa ambazo tumezitaja kwa leo. Tumeelewana? Tasa wal akhira, adabu ya tisa na ya mwisho, rahibi adhuyufa idha hadaru, wakaribishe wageni nyumbani wanapokuja. Tumeelewana? Haijalishi